Dibarush.
Shakamanto kobua adia ase. Jeni parigo uskapa aduskapa.
Pray. Mwambie Bwana, hii neema isinipite jioni leo.
Shatakatus. Esa pradigadia aduska parate.
Ninavyotoka mahali hapa,
Zeno sapara kaduska parate.
masaa 24 yajayo,
Meketeke soko baragadia. Shaligan sofa ados. Sheka paroko mandiatos. Sharakatus kaparate.
ukawe mtu hatari, mwana wa Mungu.
Reko masiba. Saka. Shapa asibaros.
Diagaduve edia ibaratushkapatea area grace, neema ambayo sio kila Mtanzania anayo. Sijui niko na nani, najaribu kumpata mtu akuachilie kitu, a prophetic mantle ambayo hata Wakristo wengine wanaishangaa. Christians wenzako wakakuita wewe Freemason kwa namna Mungu atakavyokutumia. May you function in a dimension that will scare the enemy. Ukaogopeshe hadi watu wa Mungu wengine. A dimension ambayo haijawahi kuonekana kwenye ardhi ya Tanzania. I'm talking about the pioneer anointing, mwana wa Mungu. Araparia adush. A dimension maleko paruska digaventos. Viwango vilivyofichwa sana. Mamlaka ya ajabu. Mungu akatoe kwenye hazina zake za mwisho alizoziandaa, akuangushie wewe ukafanyike kuwa mtu hodari. Akacombine mafuta ya kina Samson, Solomon, David, Elijah, Elisha, Ezekiel, Nehemiah, Jeremiah. Mafuta yote ya manabii yakaanguke juu yako. May you be the major prophet Mungu aliyokufanya. Sijui kama I don't know. Kama una huduma, I want to prophesy juu ya huduma yako.
I receive, I receive, I receive,
Huduma yako ikawa ya kinabii katika jina la Yesu.
I receive.
Ayande nderia katai. May your ministry be prophetic.
I receive.
Watu wakawe confused wakikuona. Wakajiuliza uliza maswali. Namna gani ya neema hii ambayo ninaiona? Watu wataka kuona wewe wakashangazwa. Wakaandike vitabu kwa ajili yako. Watu wakaandike juu ya matendo ya kuu ya Mungu kupitia wewe. Mwana Mungu, kabla Mungu hajaja kuchukua, I declare and decree, vitabu vikaandikwa kwa jina lako. Shuhuda zikaje nyingi kwa ajili ya huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Maisha yako yakawe na maana hapa duniani, mpaka wana wa manabii wakashangae. I declare and decree, wewe na uzao wako ni uzao wa manabii. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika Biblia yangu Amos anasema baba yangu hakuwa nabii, mama yangu hakuwa nabii, katika ukoo wetu hakuna nabii, nilikuwa tu mchungaji wa ng'ombe. Ila siku moja iliyokusudiwa na Bwana akasema Mungu alinipaka mafuta ya kinabii. Haijalishi kama kuna nabii kwenye ukoo wenu au hakuna, as long as umekuja jioni leo mahali hapa, I declare a decree juu ya maisha yako.
I receive, I receive,
May you be a prophet of your life in the name of Jesus.
I receive, I receive.
Ayakadabadush. Ukawa wa kwanza kwenye ukoo wenu, wa kwanza kwenye familia yenu, wa kwanza kueleza mambo ambayo hamna mtu ashaye kusikia.
I receive. I receive. I receive.
Mama yako akashangaa jinsi Mungu anavyokutumia. Familia yako ikastaajabu jinsi Bwana atakavyokutumia. Sauli alikutwa pamoja na manabii akaanza kutabiri. Watu wakasema Sauli naye amekuwa nabii. May you prophesy. 2021. Nataka Ombi moja mbele za Mungu. Mwambie kuanzia leo mpaka Disemba tarehe 31 ya 2021, I am a prophet of my destiny. Naomba ongea na Mungu. Hebu ongea, tamka neema ya kinabii. Tunapoingia 2021, 2021, we are entering as generals. Majemedari wa Bwana. Majemedari wa Bwana. Mwambie Bwana 2021 kabla hujaongea na mwingine, anza na mimi. Zungumza na mimi Bwana. The spirit of prophets. Mafuta unayoyatumikia ndio yanayotenda kazi juu yako. The anointing that you honor is the anointing that sponsors you.